Bana, mambo vipi mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu? Kama kawaida ya channel hii bana, nikuletea matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Leo tupo na mama yetu, Mama Salama. Mama, habari ya saizi?
Safi.
Unaendeleaje?
Ah, inshallah.
Vipi? Mmefikia wapi bana? Maana sisi hatuelewi nini kinachoendelea bana. Mama Salama.
Ah, mimi bwana, siku ile nadhani mliniona hali yangu ilikuwa haiko sawa. Lakini na hali yangu kutokuwa sawa ni sababu kumbe ni yule mzee.
Nikukatishe kidogo mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia chaneli yetu, huyu Mama Salama aliingia mgogoro na mganga ambaye alimtibu, lakini mwisho wa siku mganga alienda kinyume na matakwa ya mama yetu hapa, lakini ule mgogoro walifikishana mbali sana.
Nikatisha.
Sasa leo tupo katika mwendelezo wa ile tukio lao bana. Ehe, ilikuwa kwaje Mama Hasani, Mama Salama?
Mama Hasani anaonekana kakuloga wewe. Maana kila saa Mama Hasani, Mama Hasani. Vipi babu? Unataka ukae king'asti ni?
Ehe.
Bwana yule mganga mimi niliumwa hapa wiki na nilikuwa siumwi kihivyo. Yaani nilikuwa mwili wangu ukiinuka nimechoka kama imetoka kubeba watu. Nikaja kugundua kumbe ni yule babu ananichezea. Na kunichezea kwake yeye hasa nikiwa mazingira ya kwenye biashara zangu. Nyumbani akanyagi kwa sababu nyumba anaijua mziki wake. Ananichezea. Sasa ikifika usiku mimi ni hoi maututi. Nimeenda, nimejigundua, nimeshaenda kwenye mafekeche yangu kama kawaida yangu, sina baya kwenye ushirikina umetrend mwilini kwangu. Nikaenda pomba, sikuenda mbali. Safari unajua sisafiri sana eh. Niko maeneo ya mwananchi tu hapo. Kaenda mimi, kafanya mazingira yangu, kagundua ni yeye. Bwana sikutaka kulala na deni. Sihitaji kukuficha, sikutaka kulala na deni. Nimemfuata yule mganga winchi winchi mpaka kilingeni kwake. Uzuri mmoja kilinge na kiteia. Wanasema Wasambaa, kilinge na kiteia. Nimemfuata yule babu mpaka pale kilingeni kwake. Nilichokifanya mimi pale kwanza nimemtia bao mchomoko moja hilo. Sikutaka mambo mengi, nimemtia bao lake la kumkata wenge. Babu akakaa sawa, ananiuliza kwa nini nini? Nikamwambia ulichokifanya ukijui. Ubabe niloleta mimi bwana pale nimenyakua tena vikopo vyangu viwili. Mbona safari hii tiba hana yule, namnyakulia vikopo vya dawa mimi yule. Nataka nimkomeshe, nataka nibebe zile dawa zote.
Eh.
Na nimempa onyo. Na hii alokuja kunichezea ndio iwe ya mwisho. Na nilichomwambia iwe ya mwisho. Sitaki jamani maneno na mganga. Nimemuelewesha vizuri tu, sitaki ugomvi naye, sitaki maneno naye. La sivyo mimi nitachukua dawa zote. Juzi nilivyoenda nilivyomtia bao lake mchomoko, nimemkata wenge, nimebeba vikopo vyangu tena viwili. Nilichobakiza pale mimi naona vitu dawa chache na tunguli.
Nazo watakubebe.
Napoelekea nitafanya kwa sababu naona kabisa hajui kuvitumia. Alafu mimi nitafika nitaongea na mizimu yake kwa ninavyojua mimi ile naanza kutibia mimi. Naona tiba zimemshinda, anaanza kufanya mambo yasiokuwa na maana.
Lakini Mama Salama, mara ya mwisho ulikuwa mpole sana sana, ulikuwa mpole sana. Ilifikia hatua nadhani ulitaka kututuma sisi twende tukakuombee msamaha. Hii jeuri umeipata wapi labda mpaka kufikia hatua ya kwenda mpaka kwa ule mganga na kwenda kuonesha jeuri kiasi hicho? Kuna mtu yuko nyuma yako labda anayekupa jeuri kiasi hicho?
Ananipa jeuri yupo. Ndio maana nimekwambia nenda nikajiangalia. Mpaka hapo ninavyoona mpaka saizi na maana najiamini. Nishapewa vidawa dawa vyangu haka na mimi nikishapewaga vidawa tu kutrend kawaida yangu. Nikishakuwa na nguvu yani na trend, sitaki mambo mengi. Kwa hapa nina vinguvu vyangu vya kutosha. Na vikopo nilivyobeba vote, uzuri mmoja vikopo vyake anaandika juu. Hii ya kufanya hivi, hii ya kukoa. Mimi nasoma ile maelezo, naanza tiba zangu mwenyewe kwenye nyumba yangu.
Unabeba.
Sitaki hata mambo ya kwenda kumloga mtu, si kumfanya nini mtu. Aka mimi mwenzenu ushirikina wangu ni tiba ya mwili wangu na mazingira ya nyumba yangu. Na wanangu pamoja na wajukuu.
Kwa hiyo Mama Salama, unataka kutuambia zile dawa una uwezo wa kuzitumia mpaka hivi sasa?
Vizuri tu.
Tukuletee wateja au haturuhusiwi kuwaleta watu saizi?
Asa mimi sitibii, ukiniletea wateja mimi sitibii.
Kuna watu wana shida.
Ila mtu akiwa na shida nampa imsaidie. Lakini mimi sitibii.
Yaani toka umechukua umeshasaidia watu wangapi mpaka saizi?
Sio chini ya 10 kwa kweli.
Na wao walijuaje kuwa Mama Salama ana dawa au wewe ndio uliwapelekea tu?
Mimi mwenyewe najua kabisa friji langu bovu. Nilivyorudi nimekaa, nimeshatoka kumpiga mganga mibao mchomoko, nimekuja kukaa pale mlangoni kwangu. Nimetrendisha mwenyewe, sijataka hata kutrendishwa na mtu dada wa watu. Nimetrendisha mwenyewe.
Lakini Mama Salama, tunavyofahamu mazingira ya waganga huwa kuna watu wagonjwa, kuna watu wa kawaida ambao wamepeleka ugonjwa wao. Ilikuwa kwa vipi pale, ilileta picha gani pale, au walikuheshimu tu akaamua tu kuchukulia poa?
Hana hata wateja wa kupitiliza, labda nikwambie.
Mm.
Wateja wake tu wa ugaigai. Kaja mmoja akitibu siku mmoja akampa hiyo 5,000 au 2,000 ya ramli, mpaka aje atibu tena kesho.
Mm.
Si ana viwango vya kupitiliza.
Ah. Mm.
Viwango hafifu kwa sababu wanachanganya mambo mawili, uchawi na uganga.
Mm.
Fanya kitu kimoja ujulikane uko wapi, yani abaki njia kuu.
Ah. Mm.
Asilete mambo ya ugaigai mara huku mara huku, huo ni ugaigai.
Mm. Umesema ulimpiga bao mchomoko. Sasa bao mchomoko mimi sijalielewa maana yake, lakini kabla ya wewe kumpiga hilo bao mchomoko, kuna vitu vyovyote ambavyo ulimuuliza kwamba kwa nini umefanya hivi au ilikuwa kuwaje au kumuuliza chochote?
Yaani nilimwambia tu alichokifanya anakijua. Kwa hiyo mimi nilipofika pale nilikumkata lile yenye kwanza nikampa bao mchomoko.
Mm. Mm.
Ehe, nilivyompa lile bao ndo nikaanza kumuuliza sasa.
Mm. Yeah.
Ulichokifanya ukijui?
Akwambia anakijua.
Akajikuta anaanza kuongea yeye sasa.
Yeah. Kuna mwingine unaweza kushangaa kwambia mimi unanisingizia wala sihusiki katika hilo, ni chuki zako binafsi.
Hawezi kusema hivyo kwa sababu anajua alichokifanya. Na wala hakubisha wala hakunirudishia.
Mm.
Si mwanaume, hakubisha wala hakunirudishia.
Yeah. Lakini hauoni kuwa unazidi kubomoa badala ya kujenga?
Sina ninapobomoa babu, wala sina ninapopajenga.
Mm. Mm.
Mimi nimemweka sawa tu kumwambia abaki njia kuu. Kama anatibia atibie. Na mimi dawa huku naendelea kuzitoa kama sadaka.
Mm.
Sitoi nyingi, ukija nakupa kijidogo. Kama una jambo lako linalohusiana na ile dawa. Maana nilirudi nilikaa na yale makopo pale nje, nimetrendisha mwenyewe. Sitaka hata kutrendishwa na mtu. Kama Mama Salama sio na dawa, aka mwenyewe nimekaa mlangoni kwangu nimetangaza. Watu tena wananifuata kinyamsisi. Hawaji direct, wanakuja kinyamsisi tena.
Mm.
Mwingine anakuja usiku, anaanza, oh una chumvi. Wewe chumvi maduka uyaoni, saa 2 maduka yamefungwa.
Mm.
Baada ya hapo ukimkaribisha nani tena anaanza kulendenda ya kwake.
Mm. Mimi narudi kule mara ya mwisho tunaondoka hapa, Mama Salama, ulikuwa na hali mbaya sana, na sisi wenyewe tulikuonea huruma, na miongoni mwa watazamaji walisha kusema da, pole sana, pole sana, awamu hii naona umekuweza, hauoni kuwa umechokonoa, yani umeuwasha moto.
Na mimi ndo nataka uwake.
Eh. Hiyo jeuri hiyo. Sasa kuna watazamaji wanataka kujua hiyo jeuri umepata wapi, ili na wao angalau na wao wakaitafuta hiyo jeuri. Kuna watu wanahangaika huko, Mama Salama.
Nimewaambiaje mwananchi?
Mm.
Sasa mwananchi sehemu gani? Mama mwananchi kubwa, unaweza ukashuka kituoni ukaganda kaa sana mlawalani la posta.
Eh.
Mwananchi.
Mm.
Sijaenda jamani safari kokote.
Mm.
Sijaenda Tanga, sijaenda Bagamoyo, sijaenda Morogoro, sijaenda Chalinze, sijaenda wapi. Mambo yenyewe mwananchi yuko live.
Mwananchi bana, hebu wape location Mama Salama.
Apewi mtu location, ukitaka location ione live kwa Mama Salama.
Eh. Sawa, Mama Salama, sisi tunataka tuondoke bana, ila kuna waganga wenye tabia kama hizi. Wewe waganga nadhani unawafahamu sana, ambao unasema wanapiga huku na huku, yani anakutibu bado huyo huyo ni huyo ndo mchawi yeye. Hao sasa watu wa namna hii unawaambiaje?
Kwa kweli hiyo sio tabia nzuri. Jua mtu anapokufuata kwako anataka tiba, ugaigai hakuna, usilete ugaigai, kuweni serious na kazi zenu.
Mm.
Maana ni vipaji mlivyolisishwa na babu zenu. Nyewe wenzenu wanalisishwa mali, nyewe mnalisishwa mikoba.
Mm. Kwamba sasa mbona unawapiga tena mabango tena Mama Salama?
Nawaelewesha tu, wenzao wanalisishwa mali, wao wanalisishwa mikoba.
Eh.
Babu yake hajaacha nyumba, ule kamlisisha mkoba hangaike nao. Nyumba hajampa.
Sawa, kuna watazamaji ambao wamekutana na visanga kama vya kwako wewe. Sasa unawashauri nini hawa waliokutana na shida kama ambazo umekutana nazo za hawa waganga wako?
Watafute watu wa ukweli na waganga wa ukweli wapo.
Mm.
Achana na waganga wa digitali, mganga anajiposti, achana naye.
Mm.
Wapo wa ukweli ambao hawana gharama, hawana nini na unatibiwa.
Sawa, sisi tutakuja kukutembelea bana, ila nahisi cha moto kinaenda kukutokea Mama Salama. Tunakutahadharisha uwe makini.
So kweli najiamini na kazi yangu.
E bana, Mama Salama na jamii na kazi yake. Tuendelee kufuatilia nini kinachoendelea. Asante.